Mwana Has_Billion, miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza kwa upande wa Harmonize ni kuandaa tamasha lake mwenyewe Afro East Carnival. Hatujafanikiwa kuweza kupata tamasha kama hili kwa Afrika Mashariki by the way, na sio kwa Tanzania tu, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamehaso, wamestruggle sana kulikamilisha. Nadhani Mr. Pimbi ni miongoni mwa watu ambao lilizungumzia hili kabla halijaja kwa awamu ya pili. By the way, this time Harmonize ametangaza hili. What do you see?
Naona ukubwa mkubwa sana. Kwanza title yenyewe Afro East Carnival. So tuna expect kuwa katika hiyo tamasha lake kuwepo kuwa na wasanii wakubwa sana ambao wamefanya vizuri sana miaka hii ya karibuni ambao wanatoka ukanda wa East Africa. So tutegemee kitu kama hicho. That means kama unapata wasanii wakubwa wa kutoka East Africa, ni show kubwa, sio show ndogo. Lakini pia moja ya wasanii ambao wamefanya vizuri 2021, 2022 mpaka 2020, Harmonize amekuja kwa kasi kubwa sana. So kuandaa show kama hii pia anadhihirisha ukubwa wake. Hawezi kuibuka mwanamuziki mdogo, hawezi kuibuka mwanamuziki ambaye ukubwa wake ni mdogo alafu ukaandaa show kama hii kubwa, utapata aibu. Show kubwa kama hizi wanaandaa wasanii wakubwa. Nakwambia hizi show nchi hii ya Tanzania, na sio nchi hii ya Tanzania, Afrika Mashariki hapa, wanao uwezo wa kuandaa show hizi wako watatu tu: Simba mwenyewe, Rayvanny, Harmonize.
Lakini kama umemsahau mzee wangu, mfalme wangu yule King.
King Kiba ana show zake zile tu za kuzunguka. Hii show kubwa sana hii. Hii show kubwa sana. Hii show imecontain wasanii wakubwa wa Afrika Mashariki. So una expect kumuona mtu kama yule jamaa aliimba nikisinzia na lala, yule wa Kenya yule. Una expect kuona wasanii kutoka Uganda wakubwa. Una expect kuwaona wakina Lolilo kutoka Burundi. Ya una expect kumuona Beni, wako wasanii wakubwa expect kuwaona katika hii show. Lakini pia hapo hatujazungumza wasanii ambao wanatoka hapa kwetu nyumbani. Kwa hiyo ni show kubwa sana, na ili uiandae lazima kwanza wewe mwenyewe uwe mkubwa, na bajeti yake sio ndogo.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa najaribu kujiuliza haraka kwenye kuandaa show. Hivi mtu anaandaa kwa sababu ana budget ya kuandaa ama ni anaandaa kwa sababu ana ukaribu na wasanii wengine?
No. Kama ni bajeti, kila mtu angekuwa anaandaa show. Matajiri wako wengi sana wana pesa, mapromota wako wengi sana wana pesa, hata wasanii wapo wengine wana pesa, lakini sio maarufu sana, lakini wana pesa. Kuandaa show unahitajika vitu, mchanganyiko wa vitu vingi sana. Kwanza wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kuandaa show, wewe mwenyewe binafsi. Lakini kitu kingine cha pili, uwe na connection. Manake connection ya kupata wadhamini wa kwenye show yako, usije ukapata hasara. Na kitu kingine lazima uwe brand. Unaandaaje show wewe sio brand kubwa afu unaandaa show kubwa? Ni sawa sawa na mtu anayekimbia mbio za mita 100, alafu anayekimbia mbio za mita 100 unataka umpeleke kwenye mita zaidi ya 1000, itakuwa ni heka heka. Kwa hiyo unaandaa kitu kulingana na ukubwa wako pia ulikuwa na ya uwezo wako.
Uwezo wako.
So kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana. Tunasema combination, connection, lakini pia uwe brand, mbali na kuwa na brand, capital iwepo, na hiyo connection ikusaidie wewe kupata wadhamini. Ya IQ pia kwako lazima iwe kubwa, thinking capacity, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinapasua sana kichwa ni show. Kuhakikisha kila kitu kimekamilika, kila kitu kinakuangalia wewe. Inahitaji wewe mwenyewe pia akili yako iweze kung'amua mambo kwa kiasi kikubwa sana.
So it means akili ya Harmonize ya kupambania show, kumbi, wasanii, malipo, muziki, wanasema music system mwenyewe, lakini pia usalama, kisha labda kama ni Suma JKT wamefika pale. It means pia muziki wake ni zaidi hata kuandaa wimbo.
Kabisa. Ni zaidi ya kuandaa wimbo, ni project ambayo unaifanya siku moja, lakini maandalizi yake Ni zaidi ya miezi miwili mitatu. Hii show sisi tunaishikia saizi, lakini huenda Harmonize ameanza kuipigania tangu mwaka jana, ila ni kitu ambacho hawezi kutuambia. Lakini show kama hizi mtu lazima asipiganie more than one year, lazima. Wasafi Festival huwezi kuiona wewe, unaiona leo, lakini ni festival ambayo Diamond anaanza kuiplani, kuidesign more than one year. So ni vitu ambavyo vinahitaji akili sana, vinahitaji uspendi muda sana kwenye maandalizi yake mpaka vikamilike. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamevizungumza ni kitendo cha Harmonize kuonekana kwamba kwenye hii show amemwacha H Baba, na ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba imemtoa H Baba kutoka Konde Gang na kuanza kumpost Diamond. Japo jana pia wakati napiga story na Baba Levo akaniambia Diamond hahitaji mtu kwa sababu ya mihemuko, ndio maana alipoingia WCB Diamond akamtema. Lakini pia Issa Azam alizungumza, nadhani kuna exclusive ambayo tuliifanya pia, akasema kwamba Diamond hakuhitaji kuchukua mtu kwa sababu ya mihemko, anahitaji mtu real. Tukija kwenye uhalisia, unahisi Harmonize amemtenga H Baba kwenye hii show kwa sababu gani?
Cha kwanza you are my hater. Yaani wewe ushakuwa adui yangu. Kama unaweza ukakaa na mimi more than 2 years alafu kitu kidogo tu wewe umeteleza unaanza kumsifia Diamond Platnumz ambaye kwangu mimi sio mtu ambaye tunaendana fikra za mawazo na vitu vingine. Kwa hiyo lazima Harmonize aweze kumtema H Baba. Expect kitu kama hicho. Na hizi ni show ambazo H Baba alikuwa anaokota tu.
Alikuwa haombi.
Aombi, anaokota tu, anapiga, anabutua, anachukua hela yake, anaweka mfukoni, maisha yanaendelea. So nadhani amemwaga mboga, Harmonize amemwaga ugali. Hey.
Bwana, kuna balaa. Amemwaga mboga, amemwaga ugali. For this time around ukipata time ya kukutana na Hamo, najua ni mshikaji ambaye umefanya naye kazi nyingi, umekaa naye mara kadhaa. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamadvise kuhusiana na hili tamasha linalokuja?
Kitu ambacho naweza nikamshauri ni atumie akili kubwa sana kuibrand tamasha. Unaweza kuwa umeplani na ukawa umetengeneza tamasha kwenye taswira ama picha, ukawa umeitengeneza taswira ya tamasha kubwa sana, lakini the way unavyofanya maandalizi yake ukalifanya tamasha likawa la kawaida.
La kawaida.
Angalia namna Diamond Platnumz alivyoiandaa Mahaba Ndindindi ya Zuchu. Hata waliofika pale wameona kabisa kwamba ndio ilikuwa imeandaliwa kweli.
Ilikuwa imeandaliwa.
So maandalizi mimi namtakia kila la heri, na kwa sababu amepitia kwenye mikono salama, mikono ambayo ilikuwa imeandaa tamasha tofauti tofauti, na bila shaka kila ambapo Diamond alipokuwepo Harmonize alikuwepo nyuma yake kwenye maandalizi tofauti tofauti. So sitegemee Harmonize akituangusha, tutegemee vitu vizuri, na pia tunatakiwa kumsupport Harmonize. All in all ni msanii, ni Mtanzania, hatutaki kuwa na chuki. Wewe kama ni team WCB, kama ni team King Music, twende tukasupport muziki mzuri kutoka kwa Harmonize, mmoja wa wanamuziki ambao wanawakilisha nchi yetu vyema. Yeye pia ni miongoni. Yeah.
Mwanasibiro, ni una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Uandaji wa tamasha la East, tunaweza kusema ni Afro East Carnival, lakini pia ime contain kama alivyosema Afrika Mashariki yote. Lakini pia kwa nini H Baba walimtema? Kwa nini H Baba tena sio Konde Gang? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi ni kumtafuta Mr. Pimbi next time pale ambapo Mwana Has Billion atakuwa amemhitaji. Mr. Pimbi, umekuwaga ni mgumu sana kupatikana.
Napatikana, mashabiki zangu waje Insta. Waje Insta Mr Pimbi, ukiandika Mr Pimbi ni follow. Hey, ni DM tutachati. Mimi sio mtu wa kuvunga vunga, wa kujisikia kusoma message mwaka mzima, no. Njoo YouTube andika Mr Pimbi Comedy utapata kazi zangu. Kote kwingine kote natumia Mr Pimbi.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini punguza kunisumbua.
Yeah.
Interview tunatafuta mwezi.
Nitapunguza kusumbua.
Endelea kusemia Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo tutakuwa tunasogeza kwa ajili yako. This is 24/7. Make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Mr. Pimbi atakuwa anatokea kwenye exclusive ambazo utakuwa unamhitaji, lakini pia zile ambazo na sisi tutakuwa tunamhitaji. Next time ameniambia kwamba simu moja tu
Simu moja tu nimepokea.
Endelea kuwasemea Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.